Ni kwamba mimi marafiki zangu wengi ambao niko nao wanaonizunguka nao wana marafiki zao. Kwa hiyo I don't take any of them to be my BFF.
Kuna mtu aliniambia, alisema unaweza ukamfanya mamako
I don't take any of them to be my BFF.
Na wewe unataka rafiki mmoja.
akawa rafiki. Huyu alisemaje?
Nani?
Bahati mbaya
Unaweza ukamfanya mamako rafiki au kama una mlezi unamfanya rafiki.
Yes.
ni ukweli, lakini sasa inategemea, je, mama yupo au alishatangulia au ya sasa ni vizuri.
Tatizo liko wapi? Ehe, hiyo kama hilo tatizo. Kama yupo, je, ni sawa? Ni sawa.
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 Next on Girls Talk Show.
Mabinti zetu wanaponzwa na groups, makundi.
Na hata pia unapochukua labda marafiki unaenda kuwatambulisha labda kwa boyfriend wako, huwezi jua na wenyewe wana nia gani juu ya boyfriend wako.
Mimi ninapenda kuzungumza na binti zetu kuhusu marafiki. Unapaswa kuwa na rafiki wa aina gani? Binti zetu mara nyingi huwa wanapenda kuiga, kwa sababu amemwona rafiki yake yuko hivi na yeye anapenda kuishi maisha yale rafiki yake anayoishi. Lakini rafiki ni yule ambaye anaweza akakusaidia. Inategemea mko marafiki kiasi gani. Isitoshe, naweza nikasema kwamba mara nyingi mabinti zetu wanaponzwa na groups, makundi. Unaweza ukakaa kwenye kundi ambalo si zuri, ukawa unaiga mambo ambayo ni kinyume na maadili. Mimi ningependa tu kushauri kwamba hakikisha kwamba rafiki uliye naye ni rafiki mzuri, anakushauri mambo mazuri, na si lazima umweleze mambo yako yote. Unaweza ukajitoa kwake kumweleza mambo yake yote, lakini matokeo yake akaenda akaexpose mambo yako. Kwa hiyo unakuwa umejianika we mwenyewe. Unakuwa na rafiki ambaye unamweleza ndiyo mambo yako, lakini sio kwa kina, sio yote kwa undani. Mnazungumza tu yale ya kawaida. Mabinti wengine unaweza ukawa na rafiki ukamwonyesha boyfriend wako, ukamwonyesha mchumba wako, ukashangaa yeye ndio amekuja kuolewa na wewe ukawa umeachwa. Yule anakuwa sio rafiki mzuri, anakuwa ni rafiki ambaye sio mzuri. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba binti zetu wahakikishe ya kwamba unakuwa na rafiki ambaye mnasaidiana katika shida na raha, mnabebeana mizigo, na si rafiki tu kwa kukurupuka kwamba huyu yuko maisha haya, ngoja awe rafiki yangu ili na mimi niwe na maisha kama ya kwake.
Mimi naongelea kuhusu marafiki. Si vibaya kuwa na marafiki, ila napenda kuwashauri dada zangu katika kuchagua marafiki, kwa sababu sio kila rafiki unamwambia kila kitu ambacho wewe unaona kwamba ni sahihi kushare naye, kwa sababu huwezi jua huyo rafiki yako mmefahamiana kwa muda gani. Kwa hiyo nilikuwa nashauri sana dada zangu wawe wanaangalia sana katika kuchagua marafiki, pia nao marafiki, je, ni sahihi kwa kitu unachoongea nacho? Maana kuna vitu vingine sio vya kuwashirikisha, kwa sababu utakuta dada wengine unaweza kuwa rafiki yako pia, lakini anakuwa walopokaji bla bla nyingi, kwa hiyo anaweza kaa pia anakuharibia yeye katika wenzako. Na hata pia unapochukua labda marafiki unaenda kuwatambulisha labda kwa boyfriend wako, huwezi jua na wenyewe wana nia gani juu ya boyfriend wako. Maybe wanaweza wakamtengenezea mazingira ambayo wakafanya mpaka wewe ukamkosa wakamchukua wao. Kwa hiyo ndio hivyo, nilikuwa nashauri sana dada zangu wawe wanaangalia katika uchaguaji wa marafiki, kwa sababu marafiki wengine wanakuwa sio kama wale wanavyowategemea. Na pia katika kuchagua marafiki nilikuwa napenda sana washauri kwamba rafiki sio yule tu kwa sababu ana maendeleo au ana nini. Wachague rafiki ambaye anaona kabisa yeye anaendana nao, na pia anaweza kawa mkweli na msiri katika shida na raha, katika kusaidiana na kutatuliana matatizo, kwa sababu mwingine anaweza kawa rafiki yako anakuchekea usoni, lakini ukiondoka kisogoni anakuzomea nini. Kwa hiyo inakuwa sio, haijenge mazingira mazuri.
Next on Girls Talk Show.
Nikaanza kufanya biashara ya kilimo na ufugaji. Nikaanza kufuga kuku.